Naibu Rais William Ruto amewakashifu wanaoshinikiza kura ya maamuzi ya swali moja la kujibiwa ndio au la, akisema hataki mgawanyiko.
Kinara wa ODM Raila Odinga amemjibu Bwana Ruto akisema kwamba yeyote asiyeridhika na jinsi BBI ilivyo basi ana haki ya kidemokrasia ya kupiga kura ya la.
Our contributions.
Jumapili hii naibu wa rais William Ruto akiandamana na wabunge kadhaa alikuwa katika kanisa la Jesus is Alive Ministries hapa jijini Nairobi na mwenyeji wao Bishop Margaret Wanjiru, ambapo siasa za BBI zilinoga. Naibu wa rais aliendeleza msukumo wake wa kutaka kuandaliwe kura ya maamuzi yenye maswali kadhaa, akisema inakubalika katika sheria za uchaguzi.
There are many who are pushing for us to go and vote yes or no. There are many who are pushing that we have a competition. I want to tell them, ladies and gentlemen, good people, we are not interested in a contest. We are interested in doing the right thing in our constitution and stop pushing people into camps of yes and no.
Lakini kiongozi wa ODM Raila Odinga, ambaye alihudhuria ibada katika kanisa la St. Stephen ACK kaunti ya Kisumu, anashikilia kuwa wasioridhika na BBI wana uhuru wa kuikataa.
Hypocrites will always find something against it. We are saying that if you don't want it, you have a democratic right to oppose. And one vote no. Let those who want it vote yes. This is democracy.
Viongozi wanaomuunga mkono Ruto wanadai kuna njama fiche inayosukumwa na wana BBI.
There are politicians in this country who have learned the bad habit of using referendums as tools of political mobilization.
Lakini wanaoegemea mrengo wa Odinga wanamshutumu naibu rais wakidai anawapotosha Wakenya.
Referendum vote on a bill, not on a multiple choice questions. That is not there in the Constitution.
Kulingana na kinara wa ANC, kuna haja ya kukamilisha masuala ya BBI upesi ili serikali itumie nguvu zake kuokoa uchumi unaoporomoka.
Right now, the level of borrowing is bad. Na waziri wa fedha amesema kwamba we are in, sorry I've used that word, lakini tuko kwa shimo.
Iwapo IEBC itathibitisha angalau kura milioni 1 kati ya kura milioni 5.2 za BBI zilizokusanywa, mswada wa kubadilisha katiba wa mwaka wa 2020 utaelekea katika mabunge ya kaunti na itahitaji kuungwa mkono na angalau mabunge ya kaunti 28, kisha kuelekea katika bunge la taifa na bunge la seneti kabla ya kura ya maamuzi kuandaliwa. Vincent Oduor, NTV, Nairobi.